Leo ni tarehe 10 mwezi wa Mei. Kila tarehe 10 mwezi wa Mei duniani kuanzia mwaka 2004 wanaadhimisha siku ya lupus, au kwa jina la kitaalam zaidi ni Systemic Lupus Erythematosus, SLE. Sasa lupus ni ugonjwa gani? Huu ni ugonjwa kwa kitaalamu unaitwa autoimmune, lakini naomba nirahisishe kwa nyinyi kulielewa vizuri zaidi. Ni kwamba mwili unajishambulia wenyewe kwenye njia zake za kinga. Yaani kama vile wewe una familia yako, mke na watoto ndani, alafu mtoto mmoja anadhania nyinyi wote wazazi pamoja na ndugu zake ni maadui, anaanza kuwashambulia, na ndio kinachotokea kwenye ugonjwa wa lupus. Ugonjwa wa magoti wamekuwa wakihusishwa na imani potofu za uchawi au niseme uchawi kwa ujumla, ushirikina, neno sahihi zaidi. Lakini kiuhasa mmesikia shahidi zilizotolewa na wagonjwa wetu wawili ambao tumewaalika leo kwa nani hapa. Yule mzee wa watu ana mtoto wake yule mmemwona pale, ana miaka 13, aliugua miaka ile miwili ya kwanza akatumia milioni 45. Anatoka hospitali moja anaingia ingine, anatoka kwa waombaji hawa anaenda kwa waombaji wengine, mpaka tulipokuja kugundua ana tatizo la lupus na kuanza kumpa tiba ambayo wetu wawili ambao tumewaalika leo kwa nani hapa. Yule mzee wa watu ana mtoto wake yule mmemwona pale, ana miaka 13, aliugua miaka ile miwili ya kwanza akatumia milioni 45. Anatoka hospitali moja anaingia ingine, anatoka kwa waombaji hawa anaenda kwa waombaji wengine, mpaka tulipokuja kugundua ana tatizo la lupus na kuanza kumpa tiba ambazo zimemsaidia, na mmesikia pale matokeo yake darasa 7 yalikuwa mazuri sana, straight A's. Sasa mmeuliza hapa ukubwa wa hili tatizo. Tafiti nyingi hazijafanywa kwenye bara letu la Afrika, marafiki na wenzangu katika sekta ya afya, kwa sababu huu ugonjwa sio tu jumuiya haifahamu, hata madaktari. Huyu mgonjwa mnaona aliwekwa kwenye dawa za kifua kikuu kwa miezi 9.
Lupus inatufanya kuna wakati fulani tunakuwa kama, yani mtu unakuwa kama hujielewi fulani hivi. Wenzangu pia watakuwa wana experience. Tunasahau sana, tunajikuta unasahau, yani unaweza ukamwona mtu hivi ukataka kumuita hivi kwa jina lake, umesahau jina totally. Umesahau kabisa. Unachukua simu unataka kupigia simu mtu hivi, ukumbuki ulikuwa unataka kumpigia nani, unataka kumwambia nini. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapata. Lakini pamoja na changamoto hiyo, bado tuna matumaini kwamba huu ni ugonjwa, lakini bado hauwezi kufanya kusimamisha ndoto zetu. Kuna wengine wanaumwa ni wadogo kuliko mimi, kuna wengine wakubwa kuliko wale, lakini naamini kwamba, na napenda watu wote tuamini hivyo kwamba pamoja na kwamba tuna hii changamoto, bado tunaweza kuachieve ndoto zetu, bado tunaweza kufikia malengo yetu. Hatutakiwi kukata tamaa. Ugonjwa upo, tusikubali kuwa defeated na ugonjwa. Pamoja na kwamba tunaumwa, tunafanyaje, lakini siku ukiamka uko vizuri, amka, nenda katimize ndoto zako. Kila mtu ameumbwa kuna jukumu ambalo Mwenyezi Mungu amekuleta hapa duniani ili ulitekeleze. Kwa hiyo tutekeleze regardless of what we are facing. Tutekeleze, tufanye vile ambavyo tumekusudia kufanya, tusikate tamaa, kwa sababu pia tumaini lipo. Wataalamu wetu wanaendelea kupambana kujua, kufanya research na kujua namna ambavyo wanaweza wakatusaidia.
Lupus ni ugonjwa ambao mtu anaupata kutokana na vinasaba vyake, kwamba yeye ni mtu amezaliwa katika familia ambao kuna huo ugonjwa. Ugonjwa huu zaidi unapata sana jinsia ya kike, kwa uwiano mgonjwa mmoja wa kiume 8 wa kike. Sasa ugonjwa wenyewe hasa huo unapata zaidi, huwa tunasema wasichana wenye umri kati ya miaka 14 mpaka wanawake wa miaka 35, ambao mara nyingi huwa sisi kitaalamu nasema ugonjwa wa mabinti wazuri. Ukiangalia ugonjwa wengi wa lupus ni watu kweli wazuri. Lakini sasa Kwa nini inakuwa hivyo? Wao ndio wengi wanakuwa na hiyo hali ya kuwa na mifumo yao ya kinga inafanya kazi kupita kiasi. Sasa mfumo wako wa kinga ukifanya kazi kupita kiasi, unaacha kufanya kazi yake ya ulinzi, unakaa sasa unaanza kufanya ya uharibifu. Sasa katika uharibifu unapotokea, huwa mara nyingi viungo ambavyo vinavamiwa zaidi kwenye lupus yenyewe ziko za aina mbili. Kuna mfumo ambao unavamia zaidi mfumo wa ngozi, alafu mwingine unavamia viungo vyako vyote ndani ya mwili. Sasa ukivamia viungo vyako vyote ndani ya mwili, inamaanisha kuwa kuna moyo, huwa kuna mapafu.
Amezaliwa mzima mpaka miaka 11 kwenda 12 ndio akaanza kuugua. Na alipoanza kuugua, alianza kuugua magonjwa tu ya kawaida, yani anabanwa kifua, anakohoa, mafua hayaishi. Kwa tulikuwa tukimpeleka hospitali anatibiwa hayo magonjwa ya kawaida. Alikuwa anabanwa kifua tukadhani ni asthma, mpaka wakatibu akasema ni lobar pneumonia. Lakini alikuwa akipata zile matibabu ya madawa yale makali kabisa, mapower safe na nini, lakini akawa haponi, hapati nafuu.